Lengo la kuhakikisha Tanzania inakuwa kitovu cha kutoa huduma za kibingwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na nchi za Afrika ya Kati zimeenda sambamba na kuhakikisha hospitali za Ocean Road, Moi, Muhimbili na JKCI zinakuwa na huduma bobezi na za kibingwa ambazo hazipatikani katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Lengo hili limemsukuma Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha hospitali hizi zinakuwa na madaktari bobezi lakini na vifaa tiba vya kisasa ambavyo vinahitajika hivi sasa katika sekta ya afya duniani. Hii leo katika mkutano wa Afrika wa nishati ambao umehusisha marais wa bara la Afrika, hospitali hizi zimeweza kutoa huduma za kibingwa na bobezi kwa wagonjwa ambao wamehudhuria mkutano huu.
Taasisi ya Muhimbili, lakini tuko hapa kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya nishati na afya, lakini vile vile tupo kwa ajili ya utalii tiba, kwamba tumechukua fursa hii ya huu mkutano mkubwa kabisa wa mataifa mengi ya Afrika kutangaza huduma zetu. Hospitali ya Taifa Muhimbili ndio kitovu cha utalii tiba nchini kwa sababu tumebobea katika matibabu, uchunguzi, mafunzo na vile vile tafiti katika magonjwa mbalimbali ikiwemo tiba za kisasa kabisa za upandikizaji wa organ kama vile upandikizaji wa figo, upandikizaji wa kifaa cha usikivu yani cochlear implant, upandikizaji wa mimba na vile vile upasuaji wa kutumia tundu dogo yani laparoscopic surgeries na mengine mengi. Lakini hayo ni machache tu. Kuna huduma nyingi sana tunazitoa ikiwemo uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa kutumia teknolojia za kisasa ikiwemo MRI, CT scan na maabara ambayo ina udhibiti wa ISO.
Pamoja na kuja hapa na kutangaza tiba utalii kupitia kikao hichi, lakini pia tupo hapa katika kuhakikisha wageni wetu wote kutoka nchi zote na wale wazawa afya zao zinakuwa imara. Kwa maana tupo hapa kutoa tunaita emergency services. Kwa hiyo delegate yoyote, mjumbe yoyote akipata matatizo yote ya afya, basi kuna magari yetu nje, ambulances, lakini pia na timu kubwa ya medical tupo around kuhakikisha kwamba tunaokoa afya yake, tunaokoa maisha yake.
Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, Tanzania, taasisi ya saratani ya Ocean Road ndio tuna mashine ya kisasa zaidi katika uchunguzi wa awali wa saratani. Tunashirikiana na nchi mbalimbali kama vile Komoro, Zambia, Burundi, Kongo pamoja na Malawi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri, na hata wamekuwa wakitutumia wagonjwa kutoka katika nchi zao. Kwa mwaka jana tu tumehudumia wagonjwa nje, foreigners, zaidi ya 500. Kwa hiyo tunaona kwamba tiba utalii katika taasisi yetu imeendelea kukua kutokana na vifaa tulivyonavyo, lakini pia kutokana na madaktari bingwa na mabingwa bobezi walioko katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road.
Taasisi yetu ni moja ya taasisi bora katika Afrika Mashariki, Kusini na Kati. Taasisi yetu inasifika kwa kutoa huduma kwa wagonjwa wengi wa mifupa na uti wa mgongo na ni namba moja katika bara la Afrika. Kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki, taasisi yetu ina vifaa ambavyo vinapatikana pale Moi tu ambavyo vinatoa matibabu ya mishipa ya damu, na pia taasisi yetu inashirikiana na nchi mbalimbali katika kutibu magonjwa mbalimbali ya mifupa, na ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika imeshika namba 2 katika kutibu mivunjiko ya mifupa mirefu. Kwenye taasisi yetu tunahudumia nchi za jirani, nchi za Afrika Mashariki, nchi za Kusini na nchi za Kati. Tunaona sana wagonjwa kutoka Komoro, tunaona wagonjwa kutoka Malawi, Mozambiki, tunaona wagonjwa kutoka Kenya, Rwanda na tunaona pia wagonjwa kutoka Uganda. Kwa mwaka 2024 tumeweza kuhudumia zaidi ya wagonjwa 250 kutoka kwenye hizo nchi za jirani, na wengi wamekuwa wakifurahia huduma zetu.
Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Global Medicare. Ni taasisi inayohusiana na tiba utalii ama medical tourism, na nipo hapa katika maonesho haya ama katika kikao hiki cha 300 Mission ya Energy mwaka 2025 katika viwanja hivi vya ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa.
Na kubwa ambalo tunalolifanya kama tiba utalii, mimi kama taasisi nimeteuliwa na Ministry of Health kwa kushirikiana na hospitali mbalimbali ambazo ni Referral National Hospital. Kwa nini tuko hapa na kazi yangu ni nini kama Medicare? Kwa kutumia medical tourism ndio wenzetu wa Hindi, watu wa Dubai, watu wa Israel na mataifa mengine kama Uturuki walikuwa wakitumia ubingwa bobezi kwa hospitali zao, kwa sustainability ya energy waliokuwa nayo, wakapromote medical tourism. Sisi tukawa tunatoa idadi kubwa ya wagonjwa wetu wanaenda kutibiwa. Zamani walikuwa wakiona hakuna garantia ya matibabu, utaona wanachukua ndege wanakwenda zao Nairobi, lakini ni kwa sababu tu yawezekana tulikuwa pia hatuwezi kufanya promotion. Kwa kazi kubwa ya Medicare tumeweka center kule airport. Wageni wakiingia wanaonyeshwa ni jinsi gani tumejipanga kwenye upande wa afya. Lakini haikuishia hapo tu, wanasajili wale wenye kuhitaji kupata huduma za afya ndani ya nchi yetu.